Tuangalie maajabu ya mti wa mlongelonge. Mti wa mlongelonge kwa jina lingine wanaita ni moringa. Moringa, bila shaka ulishawahi kusikia. Kwa hiyo kwa jina lingine unaweza ukasikia unaitwa moringa, sehemu nyingine ukaitwa mlongelonge, hasa katika maeneo yetu ya Tanzania. Na moringa basi ni jina tu la kitaalamu, lakini mti ni huo huo mmoja. Sasa tuangalie faida za mti huu au mmea huu. Moringa au mlongelonge husaidia hasa kama mboga, manake ina vitamini zote, hasa vitamini vya kuongeza damu na mboga kama mboga, kama unavyoona kisamvu, kama unavyoona mboga yoyote ile ya kijani, basi moringa majani yake unaweza ukatumia hivyo kama mboga. Lakini mti huu pia ni antioxidant. Hii inaondoa sumu mwilini. Unaweza ukautumia kama kawaida na ukakamua, ukauponda ponda, ukachukua majani yake ukaponda ponda, ukanywa, inatoa sumu ya aina yoyote mwilini, hasa kuhifadhi figo yako iwe bora zaidi. Mti huu ni anti-inflammation. Huu mti kama mwili wako una sehemu yote ya uvimbe uvimbe, fizi, sehemu zote organs za mwili, nje ya mwili. Kwa hiyo hii inasaidia sana. Na pia inasaidia kuregulate kiwango cha sukari mwilini. Kama mtu yoyote ana kisukari, basi unashauriwa kutumia huu mlongelonge, moli au moringa. Mlongelonge huu au moringa, huu mti unasaidia pia kama una typhoid, unachukua mbegu zake unazitoa na unameza kila siku kama kidonge, asubuhi na jioni kwa siku 5. Malaria, typhoid, kwishnei. Lakini basi kama wewe una vidonda vya tumbo, moringa unaweza ukakusaidia sana. Chukua maji yake, ile mimea mji nini, majani yake ya ponde ponde, kunywa yale maji yake. Lakini mlongelonge huu majani yake pia husaidia swala zima la digestion. Kama wewe una matatizo ya kufunga kwa choo, basi mlongelonge hii ndio jibu lake. Unachukua majani yake, unaponda ponda na kuyanywa. Kama una tatizo la kichwa, basi meza mbegu zake na kichwa kitapona kabisa. Kama una tumwa, tumwa ni uvimbe, uvimbe wa aina yoyote mwilini. Kama umepima basi ukaonekana na uvimbe, basi anza kutumia dozi hii ya mlongelonge. Unaweza ukatumia mbegu zake au unaweza ukatumia maji ya majani ambayo umeponda ponda, unakamua, unakunywa kila siku mara 2, asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa siku kama 7. Yaani iwe kama kawaida yako, kama kawaida yako, kwa sababu inakuwa kama kwanza yenyewe haina madhara yoyote, sio chungu, ya, ipo kawaida, ni kama mboga. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo, ufanye hivyo kama dawa. Sasa ukiwa na hiyo uvimbe wa aina yoyote. Tunasemea uvimbe hasa kwa kina mama, kuna kitu kinachoitwa fibroid, uvimbe wa aina yoyote mwilini, hata wakina baba kama wana uvimbe wa aina yoyote, basi hii ni suluhisho lako. Lakini majani yake pia inasaidia sana kama wewe una fungus. Inasaidia sana kama miguu yako ina fungus, chukua ponda ponda majani, kanda kwenye miguu, sehemu ile ambayo ina fungus, kunywa. Kama ni fungus wowote wa sehemu za siri, basi kunywa mbegu zake. Kunywa mbegu zake walau kwa siku 5 mpaka wiki moja. Utakunywa hivyo mbegu moja tu, Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa wiki moja. Lakini kama wewe hauugui chochote, lakini unataka kuifanya kinga zako kuwa imara zaidi, kinga za mwili zinaweza kuafektiwa kama mtu anaumwa malaria kwa mfano, zinaweza kuafektiwa kama wewe una stress, kinga za mwili zinashuka. Kama chakula chako unachokula sio cha aina, sio cha matunda matunda, yani sio cha mlo bora, mlo kamili, basi unaweza ukatetelesha kinga zako pia kushuka. Kwa hiyo ukitumia huu mlongelonge unameza walau kwa siku moja moja, yani kama tu utaratibu wako, unaweza ukaweka stable kinga zako za mwili muda wote kuwa imara kupigana na magonjwa mbalimbali kama vile malaria, kama vile typhoid, kama vile UTI, magonjwa yote yawe ya protozoa au yawe ya bakteria yanayosababisha bakteria au yanayosababishwa na fungus. Hii ni kukinga mwili wako kuwa salama. Lakini inakuweka katika hali ya nzuri, yani mlongelonge huu pia unaweza kukuweka katika hali nzuri hasa ya kuua kabisa au ya kuzuia wewe kutopata na msongo wa mawazo au anti-depression. Haitokufanya wewe, itakuzuia kabisa wewe kupata depression. Kwa hiyo ni nzuri sana. Lakini inakusaidia pia kuona vizuri kama una matatizo ya macho, inasaidia ili uone vizuri. Tumia aidha mbegu au majani yake, chochote unavyotaka, haina shida. Lakini wewe pia itakusaidia kama una tatizo la cholesterol. Cholesterol manake nini? Manake damu kuwa na mafuta mengi zaidi kuliko au kuwa na rehani nyingi, rehani ile mbaya tunasema cholesterol. Basi unashauriwa kutumia huu mlongelonge, aidha mbegu zake au majani yake, kadri wewe mwenyewe unavyopenda. Natumia mara kwa mara bila kujalisha muda gani au wiki ngapi, iwe mazoea yako. Unaweza ukameza zile mbegu au unaweza kunywa maji. Chukua majani yale ya ponde ponde, weka vimaji kidogo, kamua, kunywa maji yale kila siku, kila siku, walau robo glass. Basi utakunywa, utafanya hivyo kwa kila siku, iwe kama mazoea yako. Alafu nenda kapime sasa. Baada ya mwezi mmoja nenda kapime uone sasa. Kwishne. Kwa hiyo basi wewe kama unaitafuta huu mlongelonge au moringa, mti wa moringa, tembelea sehemu yoyote ya yenye majimaji, au unaweza pia ukapatikana pia mpaka masokoni siku hizi zinapatikana, hasa mbegu mbegu zake ziko kila kona, na ukipata mbegu unaweza ukapanda kama maua hapo nyumbani kwako, kwa zinapatikana sehemu yoyote, kwa sababu mti huu ni muhimu sana sana sana. Nikutakie basi afya njema na siku njema.